Mnapiga kelele. Mnaligeuza darasa kama ni sehemu ya kilabu cha pombe za kienyeji. Nauliza, mnaligeuza darasa kama kilabu? Hamtambui kama hili ni darasa la mitihani? Inabidi msome. Mna mtihani wa mwaka mkoa, mna mtihani wa taifa pia, mitihani ambayo imebaki. Nyewe mnapiga kelele, mnafanya mnavyotaka. Mmetuzoea sisi walimu. Mmetuzoea?
Hapana.
Boys wako wapi?
Wameenda hosteli na mwalimu.
Okay, sasa onyo la mwisho nalitoa kwenye darasa hili. Nikisikia tena kelele, nikisikia tena kelele, bakora zitatembea mmoja baada ya mwingine, nitachapa mmoja baada ya mwingine, na nitachagua mimi na kuchapa sehemu gani. Tumeelewana?
Ndio.
Kaka Soja, tayari nishamaliza kufua.
Boksa zangu umefua?
Kaka Soja, boxer ni chafu sana, nikifua nitapata magonjwa.
Mimi na babako nani mkubwa?
Wa vipi wanangu, mbona mpo kimya? Eh?
Amepoa eh.
Oya, sasa sikilizeni. Hivi mnajua kilichotokea huko? Ah, mjui eh? Niwahadisie? Napenda kuchamba umbea. Sasa sikilizeni. Wanangu, Konde Boy ametoa ngoma kali kinoma eh. Unaelewa?
Hey, nyie.
Sikia, unajua ametoa na nani sasa? Toto Badi. Nani anamfahamu Toto Badi hapa? Mario bana, wote wanamfahamu Mario. Wa ngoma inaitwa Pombe, ile ni hatari kinoma, lina benki saizi kitaa sio poa.
Nani?
Jamani, hivi mnajua kama mwalimu ametoka hapa?
Wewe ndo mkubwa.
Sasa mimi ndo baba yako hapa shuleni. Nenda kachukue boxer ufue.
Wachache wenye maarifa wanapotezwa na wakubwa waliokosa hekima. Wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine wanaoiharibu wenyewe.
Na ameagiza kwamba akifika tena hapa anakuta kelele, darasa lina kelele kama hivyo nyuki, atakachofanya patanuka hapa.
Huyu anaongea nini huyu?
Wewe. Hao vamiwani nyinyi mko na kihelehele sana. Umbea umbea.
Sikilizeni, oya wavamiana alikuwa mbea mbea kinoma yani.
Sana.
Jamani, mbona mimi naongea wananiona mimi kama sio ni mtu gani, sawa?
Wasikia? Oya wewe.
Asema nini jamani, ngoja tuambie kitu kimoja, sawa? Kesho kutwa tunaenda ku bang bang.
Nani tutoke nao sasa?
Kazia kazia. Tunatoka nao.
Nani anataka tutoke wote nini weekend hapa? Tuondoke. Basi tuondoke, maana tupige basi stones moja tunaondoka. Twenzetu.
Na kama kawaida wazee wako ni mnakuwa
Vibe basi wanangu, vibe.
mnakuwa mnaandika pia.
Vibe. Vibe twenzetu. Ah, twenzetu. Oya twenzetu. Ah, twende.
Haya tunapiga twende.
Twende. 1, 2, 3,
Mnaondoka eh? Mnaondoka? Wewe hebu niangalie wewe cheupe wewe. Unaondoka? Eh?
Stahili kufanya yale ambayo mnafanya. Bora hata huyu sura yake imekaa kidogo kinunda nunda hivi. Sasa sikilizeni. Miongoni mwa wanafunzi ambao nilikuwa na watamani waingie kwenye 18 zangu ni nyinyi. Hamjauliza wale wenzenu watatu nilichowafanya? Kundi la wale watatu nilichowafanya. Sasa nyie, hebu njoo, njoo kwanza, njoo, njoo hapa. Njoo. Hebu njoo hapa. Kobe. Sikiliza. Tunaelekea staff. Nyinyi ndio mnafundisha ujinga ambao hautakiwi. Mnajifanya wasanii mnaimba. Ndio maana hata mitihani yenu miwili, wewe Kiingereza na wewe Kiswahili, mmeandika ujinga ujinga tu. Wote waliandika kamilioni sio kidudu gani? Twende nje. Hebu twende. Twende nje. Twende nje wewe.
Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias, wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine.
Da, ila wanangu, mimi hapa nina wazo wanangu. Nataka tumpate kiongozi wa kuongoza kundi letu hili.
Kiongozi gani sasa?
Yaani hapa tushindane, tumpate mmoja awe kiongozi.
Tushindanie nini?
Tushindane kujamba. Atakaye jamba ufyuzi mkubwa basi huyo ndo nini? King.
Hapo hapo.
Eh.
Hapo hapo.
Wewe hapa utanishinda mimi wewe.
Kwani unanionaje? Kibonge afu nikitoa kitu natoa kitu kweli.
Toa basi kitu ili tuone. Mimi mwenyewe wewe unizidi.
Sasa ngojeni sikilizieni sasa.
Stone, nimekutafuta kote huko, kumbe umekuja umekaa hapa. Huo unapumzika, maana muda wote upo busy na madaftari tu. Jitahidi basi hata unapumzika kidogo.
So unajua sisi tena wazee wa chimbo, wazee wa kujichimbia. Sasa mimi napataga tu utulivu nikiwa mwenyewe kama hivi nasoma na nini, afu mazingira yanaruhusu. Yeah.
Sawa Stone, mimi naongea wewe huko unaandika. Kwa nini lakini? Hemu acha kwanza nisikilize.
Ah, niache.
Sawa, unajua nini Stone? Kuna maswali kadhaa nahitaji nikuulize. Wewe kuwa attention kunijibu maswali yangu, maana na maswali fulani hivi nahitaji nikuulize. Kwa hiyo nitaomba unijibu kadri nitakavyokuwa nimekuuliza maswali yangu.
Uliza maswali basi. Lolote lile, hata kutoka kwenye physics, kutoka kwenye maths, kutoka kwenye history, Kiswahili, hata computer, commerce, bookkeeping, wewe uliza swali lolote lile mimi najibu.
Kwanza kabisa sina swali lolote.
Umeona mwanangu? Kuna kunishinda?
Sasa subiri. Ngoja mimi nikuonyeshe. Subiri. Nataka nikuwekea hapo hapo ili uone. Tayari kingi hiyo.
Ah, hamna kitu.
Nyinyi wote hamna kitu ambacho umekiachia hapa. Sasa kuja nionyesheni makombola. Kumbe nyamu nipate vizuri nyinyi. Mshai kuchukua dikuku kijijini sambuse hapa.
Unazingua wewe sasa.
Kabisa, ila ni mimi tu ndo nilikuwa nimekumisi. Kwa nikawa nimekutafuta huko kote, nimekuja kukupatia hapa.
Umeniambia ulikuwa na maswali, sasa unaniambia ulikuwa umenimiss. Cecilia wewe. Uliza maswali basi.
Hamna, sina maswali. Lakini kuna kitu fulani hivi unaweza ukaniambia labda.
Kukwambia? Ah, kitu kipo.
Niambie.
Wewe na mimi na wanafunzi wengine tupambane, tusome, tuifikie elimu yetu na ndo tutimize ndoto zetu.
Tony, achana kwanza na masuala ya kusoma, sijui kupambana na elimu, sijui nini. Hamna kitu chochote kile ambacho unaweza ukaniambia mimi. Achana kwanza na masuala hayo. Elimu ipo tu, kusoma tunasoma na wengi wapo ambao wameshasoma, wengine wapo huko wanafanya kazi zao kama hivyo hapo shuleni kwetu tuna walimu hivyo. Kwa hiyo hamna kitu kingine chochote.
Ah, nimekumbuka kitu. Unajua ni nini? Siku zile tuliahidiana kutumiana vibarua eh? Kwanza kutumiana.
Ni wajinga. Niwaleta hapa kwa ajili ya kufanya adhabu au niwaleta hapa kwa ajili ya kushindana kujamba? Naongea na nyie.
Tusamehe mwalimu.
Naona mnajaribu kuchezea sharubu za Simba.
Wewe ashatita. Tayari. Nilikwambia.
Mimi nataka nishangae. Huo funzo wenyewe kanguruwe usinye tu.
Sasa leo nakiandika kibarua hapa hapa hapa.
Sawa, achana kwanza na masuala ya barua. Kitu kingine labda, yani kitu tu chochote kile unaweza ukaniambia mimi. Yani achana na barua kwanza, achana na vitu vyote, ila kitu kimoja tu chochote kile ambacho wewe unaweza ukaniambia mimi.
Ah no, barua inaweza ikabeba ujumbe mkubwa unajua. Sasa niandike kwanza alafu nikuachie, sawa? Ngoja. Hii isome. Ukishaisoma na utanirudishia majibu. Si tulishaahidiana kutunza eh? Tutaenda kukitunza sawa? Shika.
Kuna taarifa ambazo zinaendelea hapa shuleni kuhusu kwamba kuna binti ni mjamzito. Katika uchunguzi wangu nimegundua huyo binti ni wewe. Sasa basi, sheria na kanuni za shule hii zitafuata kama jinsi inavyotakiwa. Binti, itabidi uje urudi nyumbani kwenu ukaendeleze kulea hiyo mimba yako.
Madam, kweli mimi ni mjamzito, lakini nakuomba usimwambie mtu yoyote, maana mimi nasomeshwa na baba yangu, tena sio baba yangu tu, kijiji kizima kinanisomesha. Sasa ukija kujua mimi mjamzito, madam, itaniharibia, sio kwangu tu, hata kwa baba yangu.
Sikia, haiwezekani, yaani na haitowezekana. Siwezi kuharibu kazi yangu kwa sababu ya upuuzi. Unalijua hilo? Na kwa nini ukafanya hicho ambacho ulichokifanya? Kwamba ulikuwa hujui kama familia yako na kijiji chenu huko wanakutegemea wewe?
Oh, sikia nikwambie madam, hii sio ombi, ni amri. Sijui umenielewa?
We tena kaa kimya. Yaani unafikia stage unanipandishia mimi sauti. Umekuwa sasa, si ndio? Eh? Yaani wewe unajikuta nani?
Sikia nikwambie madam, najua siri yako yote. Najua kama wewe ulihusika kumpa vidonge yule binti vya kutoa ujauzito na mkazusha hapa shuleni kwamba amefariki tu kwa ugonjwa wa ghafla, wakati wewe ndo ulihusika. Sasa basi, ukijichanganya kutoa siri yangu, Mambo ni hayo mawili, utunze siri yangu au mimi niyabwage mambo yako.
Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias, wachache wanaoiwaza kesho yao.